Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, naitwa Rashidi Pilingu. Leo nilipenda niweze kuwafahamisha ndugu zangu namna ya kuhifadhi kumbukumbu za aina ya picha katika kitu kinachoitwa Google Photo. Katika simu huwa kunakuwa na kitu kinachoitwa Google Photo. Watu wengi kitu hichi wanashindwa namna ya kukitumia, kwa hiyo wanabaki kutumia gallery ya simu katika kuoperate zile picha zilizomo. Lakini Google Photo itakusaidia kuweka dokumenti zako ambazo zimetumwa kwa njia ya picha au kumbukumbu muhimu ambazo zina maelekezo muhimu kwa njia ya picha. Namna utakavyoweza kuzihifadhi, unatakiwa kuingia katika Google Photo. Hii katika Google Photo yako utakapoingia, unachotakiwa cha kwanza kabisa ni kuiwezesha kuweza kuhifadhi hizo kumbukumbu. Kwa hiyo hapa utabonyeza chini kabisa kwenye upande wa kulia kuna sehemu kuna kitu kimeandikwa album. Utabonyeza pale kwenye album, kisha utachagua aina ya picha ambazo ungependa zisikupotee. Kwa hiyo juu kabisa hapa kuna hizi folders ambazo zimejipanga hizi. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unasogeza hizi, wewe tafuta sehemu ambayo imeandikwa WhatsApp. Naam, sehemu ambayo imeandikwa WhatsApp, kwa sababu kama picha hizo ziko kwenye WhatsApp, basi wewe chagua kwenye WhatsApp. Kwa mfano umeingia katika WhatsApp hapa utapata WhatsApp videos, na ukiingia huko WhatsApp image utapata picha zilizotumwa kupitia kwenye WhatsApp. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni juu kuna neno wameandika backup and synchronize. Utawasha hapa hichi kitufe, utakiwasha hicho. Kitendo chako hiki cha kuwasha hiki, ina maana kila picha yoyote itakayotumwa kwenye WhatsApp moja kwa moja inaji-upload, inakwenda kukaa katika Google Photo. Kwa hiyo hata siku ikitokea hiyo simu imepotea, imeharibika, ukipata simu mpya ukaingiza email yako, picha zote zilizotumwa kwenye WhatsApp zinarudi zote, utakuwa umezipata. Hiyo ni namna moja nzuri ya kwanza ya kuhifadhi picha, lakini zitakuja kwa mchanganyiko wake kama namna zilivyokuja kule. Lakini ukitaka baadhi tu ya picha, labda ni dokumenti fulani katika hizo picha hutaki zikupotee, ni dokumenti muhimu zimetumwa katika WhatsApp, unachotakiwa kufanya unazihold, unakandamiza kidole chako katika picha ya kwanza. Ukishakandamiza namna hiyo, utaona inapata tiki ya blue. Kwa hiyo zilizobakia unazigusa tu, unaona, unagusa inapata tiki, unagusa tena hiyo hapo inapata tiki, unagusa ile pale inapata tiki, umeona? Kwa hiyo utaziselect hata kama zikiwa 100, zikiwa 150. Kisha baada ya kuziselect kwa kuzitia tiki hiyo ya blue, kitu cha pili utakachofanya, juu kabisa katika mstari wa rangi ya blue hapo kuna alama ya jumlisha. Utabonyeza pale katika alama ya jumlisha, yatakuja maneno namna hiyo. Yatakuja maneno hayo, wewe chagua neno album. Una select pale neno album, itaanza kuzi-upload zile picha kwanza kwa kuzichagua, afu ukishazi upload itakuletea nafasi ya kuandika jina la lile folder, kwamba hizi picha unataka tuziite folder lake tuite nini. Kwa utaandika jina la ile folder, kama ni dokumenti au kama ni passport size labda ulipiga ukatumiwa, au labda dokumenti za ofisi au mafaili yanayohusu nini nini, au labda ni picha za mtu fulani zinazohusu jambo fulani, utaandikia pale baada ya kuwa imeshakamilisha kufanya upload. Zikishakubali kuandika jina na hizo picha zitakuwa zimesha upload vizuri. Kwa hiyo kinachofuata kwamba hizo picha hazitoondoka tena hapo. Kwa hiyo hata kama utapata simu nyingine ukaingiza email ya Google, ukienda katika Google Photo utazikuta picha zako zote. Ama umenunua simu mpya ukaingiza tu ile email. Kwa sasa hapo sasa tunaandika jina sasa. Tunaandika jina hapo, labda tunasema ni document muhimu. Document muhimu. Ukishaandika hapo, unakuja kwenye kibodi yako hapa, unapiga dani, maana umekamilisha. Alafu juu kabisa kule upande wa kushoto kuna tiki. Ukigusa pale ile tiki tayari. Kwa hiyo tayari hizi picha hazitopotea abadan.
Na hii document naipata wapi sasa napoingia katika Google Photo yangu? Unapowasha ile Google Photo yako hapa namna umewasha Google Photo, unataka kufuata zile document. Hakikisha hapa chini hapa hiyo blue unaihamishia kwenye album. Unagusa hapo kwenye album. Ukishagusa kwenye album, sasa yatakuletea mafolda yote ambayo uliyatengeneza na ukayapangilia. Unaona? Kwa hiyo hapa sasa ukiangalia kwenye hizi hapa zote ni folder hizi. Hizi zote ni mafolda ambayo nimeyatengeneza na kuweka vitu ambavyo mimi mwenyewe nilipenda nivihifadhi kwenye simu yangu. Kwa hiyo hapa sasa ile folder yetu tulotengeneza ni ile hapa chini kulia, document muhimu. Ukilifungua utaziona zile picha zako zote ulizozitia pale. La ukiona kuna picha nataka niongeze au kuna faili nataka niongeze, juu kabisa hapa kuna alama ya picha ina kijumlisha kwa mbali juu ya neno documents muhimu, juu yake hapa unagusa pale. Ukigusa hapo itakuletea sasa picha zote zilizomo kwenye simu yako. Utachofanya wewe unaweka tiki katika ile picha unataka iongezeke pale. Kwa mfano naweka tiki hapo, naweka tiki na hapa, labda na hapa ni document muhimu naziongezea pale. Alafu nabonyeza tu kwenye neno done. Ukishapiga pale kwenye done, ina synchronize, inazipandisha zile picha zote zile zina upload katika line, zitakaa katika document yako zikiwa salama kabisa, na hapo ulipoweka zitakaa hata miaka 1000. Labda utakaposahau password ya akaunti yako ya Google, hizo picha hazitopotea. Na hata kama umeenda popote duniani ukafika pahala labda unataka zile picha, wewe ingia katika internet, chukua laptop yoyote utakayoikuta huko unakoenda. Kisha ingia kwenye laptop, ingiza akaunti yako ile ya Google, ile email yako ya Google, ingiza pale. Ukishaingiza katika Google email yako ile ya Google, unatafuta program inaitwa Google Photo. Ukishaipata Google Photo, utaona dokumenti zako zote popote pale ulipo. Na ndio maana unakuta kwamba wazungu siku zote wanapokuja kutoka Ulaya wakija nchi zetu za Kiafrika, hata siku moja huwezi kukuta kwamba ana mkoba wa madokumenti. Mara nyingi dokumenti zao wanazisave online. Na pia vile vile huwezi kumkuta anauliza uliza njia, eti hapa njia ya kutokezea hoteli fulani iko wapi? Abadan, haulizi. Hiyo hiyo simu yako itakuelekeza wapi unapotaka kwenda. Unauliza kwenye simu na simu itakuelekeza na unafika. Hii nitatengeneza video nyingine ambayo itawafundisha kitu hichi. Lakini alimuhimu kwamba leo tumejua namna matumizi sahihi ya Google Photo na namna gani Google Photo inaweza kuhifadhi picha zetu au document muhimu na kuweza kuzitumia. Lakini mwisho nimalizie namna ya kufuta mafaili, kupunguza mafaili kwenye simu kwa kutumia Google Photo. Hapa utachofanya utaselect katika photos. Utakapo select katika photo, unaenda sasa katika Google Photo yako, unabonyeza picha ya kwanza au faili ya kwanza. Kisha ukishabonyeza pale itakuletea hapo juu kuna neno Friday, unagusa, kuna kijiduara hapo, na kigusa hicho, select hizo picha zako zote zitakuwa zimepata selection zote. Kwa hiyo utachokifanya sasa, baada ya kuwa umeziselect hizi picha zote zimepata tiki hizi zote hizi, utachofanya sasa, unaingia pale juu kuna vinukta upande wa kulia kwenye ile mstari wa blue juu kabisa kuna nukta pale. Unabonyeza zile nukta, itakuletea maneno, inakwambia delete device copy. Ukibonyeza hapo katika delete device copy, ina maana kwamba hizi picha hizi zitajifuta zote zile ambazo ziko kwenye simu, alafu zitakazobaki ni zile ambazo tayari umeshazi upload ziko online. Kwa hiyo simu yako inabakia nyepesi, haina mapicha picha mengi, lakini picha zote ziko online kwenye Google Photo. Hebu tubonyeze tuone pale. Nabonyeza Google na nini device, delete device copy. Nafuta picha zote zilizomo ndani ya telephone na kubakisha picha ambazo ziko kwenye simu. Deleting ina maana hapo sasa. Kwa hiyo ina maana hapa mimi muda wote simu yangu haiwezi kuwa nzito, haiwezi kujaa mapicha, na ukifungua pale katika gallery hautoona hizo picha. Lakini nikiingia kwenye Google Photo nitazikuta. Kwa hiyo picha zinabaki kwenye Google Photo, lakini kwenye telefoni na kwa nimeziondosha moja kwa moja. Basi nawashukuru kwa kufuatilia mwanzo hadi mwisho. Ni mimi mtumishi wenu Dr. Rashid Pilingu kutoka kwenye hospitali ya tiba za Kisuna hapa nini Mbagala.